Kwa siku ya pili, Wakenya wameendelea kutoa maoni yao kuhusu mswada wa kubandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani katika viwango vya maeneo bunge, kinyume na jana walipoendeleza zoezi hili katika viwango vya kaunti. Katika vituo mbalimbali, idadi ya wananchi waliojitokeza kutoa maoni yao imeshuhudiwa kuwa chini ikilinganishwa na jana.
Rigathi Gachagua aende nyumbani na angekuwa alienda jana. Kwa sababu gani? Huyu mjamaa tulimuona mwaka uliopita alipofika katika hafla ya maombi pale Kitui, akataja maneno ambayo alikasirisha Wakamba sana. Akasema ya kwamba hii watu hawakutupigia kura na nilipigana na Rais William Ruto sana, kwa nini awapatie nyadhifa mbili za cabinet secretary?
Katika eneo bunge la Machakos mjini, wengi waliofika walionekana kumkashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua na kumtaja kama kiongozi anayeeneza ukabila na anayeendeleza chuki miongoni mwa wananchi.
Na mimi kama Mkenya nasema Rigathi Gachagua anastahili kuwa nyumbani. Kwa nini? Rigathi Gachagua ni kiongozi namba mbili katika taifa letu ya Kenya, lakini anatoa maneno yenye chuki, fitina na hata inaweza furuka amani ya nchi hii.
Huyu mjamaa ni mkabila sana, kwa sababu unapochaguliwa kama rais na unaunda serikali, sheria inasema kwamba wewe unafaa kuwahudumia wananchi wote bila kubagua kwa njia yoyote, kwa sababu ulichaguliwa uunganishe nchi ya Kenya.
Sisi wote ni Wakenya na hatutaki ukabila hapa Kenya.
Wakisema Gachagua amekuwa akibagua maeneo mengine kimaendeleo, hasa maeneo ambapo hawakupigia serikali ya Kenya Kwanza kura na kusema hawana hisa katika serikali hiyo.
Naambia Wakamba ati nyinyi ni yani you are our in-laws. Sisi tuko katika ngema. Ni sawa, tuko katika ngema, lakini tuko katika ngema wakati yeye anapigania watu wa mlima Mount Kenya region peke yake. Hatujasikia kwamba akisukumia mradi wa Thwake Dam uweze kukamilika.
Yeye amesema tu mlima mlima. Hiyo kitu imetutia uchungu na imetuweka tukiwa sidelined, hasa sisi watu wa Machakos tunaona hatufai na
Wamedai kuwa ikiwa Gachagua ataondolewa mamlakani, basi kuwe na mchakato wa uwazi katika kumtafuta naibu wa rais ili shida kama hii isije ikatokea baadaye.
Nasema akitolewa pawe na panel ya kuvet au wote wanataka kiti ya naibu wa rais.
Tunahitaji naibu wa rais ambaye anajua yeye ni kiongozi wa Wakenya wote.
Isaac Musyoka, Undugu TV.